Na Waislamu humu nchini watajiunga na wenzao kote ulimwenguni kuanza kuadhimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kipindi hicho cha mwezi mmoja kinachojumuisha kuswali na kufunga kitaanza kesho panapo majaliwa.
Wakati wa kipindi hicho, waumini Waislamu watafunga kutoka asubuhi hadi jioni.
Jijini Nairobi, viongozi katika misikiti mbalimbali waliwataka waumini kutoa misaada mbalimbali ikiwemo chakula kwa familia zisizoweza kujimudu ili kuhakikisha pia nazo zinaadhimisha mwezi huu kwa njia ifaayo.
Waislamu wote duniani wanajiandaa kuanza maadhimisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao utaanza hapo kesho, na wenzao wa humo nchini hawajasazwa. Wakati wa kipindi hicho cha siku 30, waumini wanapaswa kufunga mchana kutwa na kufungua jioni.
This evening, the evening of Friday, we will be sighting the moon. If the moon is sighted, then tomorrow will be first Ramadan 2025, inshallah ta'ala. If not, then tomorrow will be completing 30th Sha'ban, and then Ramadan will be starting on Sunday.
Jijini Nairobi, viongozi katika misikiti mbalimbali waliwahimiza waumini kusaidia familia zisizojiweza kwa kuwapa chakula ili kuhakikisha wanaadhimisha mwezi mtukufu kwa heshima.
Inahitajika utoe sadaka na ufuturishe masikini. Kama kuna masikini haki inahitajika kuwafuturisha ni hawa wafungwa ambaye wamefungwa na hawezi kutoka kujitafutia.
We are requesting all the well-wishers to do this, to assist those. We need only the food.
Viongozi hao walikariri haja ya kuhakikisha familia hizo zitapata chakula katika kipindi kizima cha Ramadhan.
Remember those less fortunate in the society so that we can all appreciate and enjoy our Ramadan inshallah.
Hata kama hatuwezi kukamilisha, lakini ingawa tuangalie kama watapata usaidizi kwa hiyo mwezi.
Kipindi hicho kitakamilika tarehe 30 mwezi Machi kwa siku za sherehe za sikukuu ya Eid al-Fitr.